Safiyuhu alladhi anqadha hadhihi al-ummata min alhamajiyya alhayawaniyya alsha'wadhiyya ila hayati wahdati at-tauhid, wa huwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Nizar ibn Ma'addi alayhi salatu wassalam. Sallallahu wasallam salatan daimaini mutalazimaini ila qiyami saa. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Akhraja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala wa dhalika fi sahihihi. Abu al-Hajjaj an-Naisaburi rahimahullah qala sallallahu alayhi wa sallam: khayru yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawm al-jum'ah, fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila al-janna wa fihi ukhrija minha wa la taqumu as-sa'a illa fi yawm al-jum'ah, rawahu Muslim. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika Ijumaa hii, niwakumbushe kwa muhtasari tu, wiki ijayo tarehe 15 ya mwezi wa Shawwal, tarehe 15 mwezi wa Shawwal ilikuwa ni siku ya Ijumaa mosi, majira ya asubuhi ndipo lilipotokea tukio la vita ya Uhud. Tarehe 15 mwezi wa Shawwal mwaka wa tatu ndipo lilipotokea tukio la Uhud. Baada ya hapo mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mwaka wa sita ndipo alipokuja sahaba mmoja anaitwa Mazin ibn al-Ghaduba radhiyallahu anhu kutoka Oman, ambaye ndipo alipokuja kusilimu baada ya kuwa akiabudu masanamu, anafanya shirki, lakini alisikia sauti inamwambia huko Hijaz ametokea mtu anayewaambia watu wamwabudu Mungu mmoja, wasiabudu masanamu. Bahati nzuri katika biashara wanatembea hapa na pale, akawa amekuja Mwarabu mmoja kutoka Hijaz, maeneo ya Makka, na alikuwa na habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mazin akamuuliza, nasikia kuna mtu amekuja huko anasema moja mbili tatu. Akamwambia naam. Mazin akawa ameondoka pale, akamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati huo ameshahamia Madina. Mazin ibn al-Ghaduba al-Khitami radhiyallahu anhu, mwaka wa sita akamwambia Mtume, nimekuja mimi nilikuwa naabudu masanamu na nilikuwa ni mtumishi katika jumba la masanamu, lakini baada ya kupata habari na mle mle ndani nimepata sauti ikiniambia niache kuabudu masanamu, nimwabudu Mungu mmoja. Tayari ametumwa mtume wa Mwenyezi Mungu na nimeambiwa mtume wewe ni wewe. Akaambia naam, ndiyo mimi. Mazin radhiyallahu anhu al-Umani akatoa shahada pale pale, akaondoka. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikifika kule nifanye nini? Akaambia ukifika kule mwabudu Mwenyezi Mungu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, watendee watu wema, wazazi watendee wema, na ufanye haki, ibada sala tano. Akarudi akawa amefika katika mji wa Oman, akawa amejenga msikiti. Mtu wa kwanza kujenga msikiti kwa mara ya kwanza ni Mazin, na hivi sasa upo ndani ya Oman, na ni msikiti ambao serikali ya Oman jazakallahu khairan na watu wa ahlul khair wanaosimamia ule msikiti pale katika mji wa Oman, na upo katika mji unaoitwa Sama, karibuni kama kilomita nadhani 70 au 80, na maana itakuwa ni Dar es Salaam Chalinze. Kwa ndugu zangu, leo ninachotaka kuzungumza leo Leo ni siku ya Ijumaa. Katika Suratul Ahzab aya ya 56, naomba mnisikilize vizuri Waislamu katika msikiti huu Masjidul Nur, Masjidul Nur hapa Sinza, jirani na hospitali ya serikali. Allah awape afya njema wagonjwa waliopo katika hospitali jirani ya msikiti hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati inashuka hii aya kwake, aya ya 56 katika sura ya 33, yani Suratul Ahzab, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii aya Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake, yusalluna ala nabi, kila siku wanamsalia mtume. Kila siku malaika na Allah wanamsalia mtume. Ya ayyuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanamume kwa wanawake, vijana, watu wazima, ambao na mimi nikiwemo, sallu alayhi, msalieni sana mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa. Hii Ijumaa ina siri gani? Nisikilizeni vizuri. Hadithi katika Sahihi Muslim, hadithi ya 854, Mtume anasema khairu yaumin, siku bora, siku bora kwa wiki, siku bora yenye thamani tukufu kwa Mwenyezi Mungu, talaat alaihi shams, inayotokewa jua. Kuna Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, katika ama siku sita, lakini siku iliyokuwa bora, jua likichomoza, linajua limechomoza katika siku iliyokuwa bora, ukiacha hizi siku sita. Mtume akasema yauma aljumaa, ni siku ya Ijumaa. Kwa nini? Hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume akasema fihi, siku ya Ijumaa kama ya leo, lakini mwaka gani? Mwezi gani? Tarehe ngapi? Naqifu haithu waqafat nusus, tunasimama pale pale iliposimama dalili. Fihi, siku ya Ijumaa kama ya leo, khuliqa Adam, ndiyo siku aliumbwa Mtume Adam alayhi salam na mama yetu Hawa, Ijumaa kama ya leo. Wafihi, na siku ya Ijumaa, udkhila aljanna, ndipo alipoingizwa peponi kwenda kuanza kuishi maisha ya raha, kula bure, kulala bure, anahudumiwa bure na watumishi wa peponi. Wafihi, na siku ya Ijumaa, ukhrija minha, ndiyo alitolewa peponi akaletwa duniani. Aliteremkia wapi? Ukirejea katika vitabu vya Maalimu Tarikh, Mu'jamul Buldan ya Imam Al-Yaqut Al-Hamawi rahimahullah, unakwenda katika kitabu kingine Ar-Rawd Al-Mi'tar fi Khabari Al-Aqtar ya Abdul Mun'im Al-Himyari rahimahullah, anasema Mtume Adam nazala fi Sarandib, Mtume Adam aliteremshiwa katika mji wa Sarandib. Sarandib ala wazni Aqawil, aliteremkia Sarandib. Sarandibu kwa sasa hivi ni wapi? Wakati ule Sarandibu ilikuwa ni ndani ya India, lakini baada ya nchi kujitenga, paraganyiko, wakoloni hawa, hivi sasa Sarandib ni nchi maalum, ni Sri Lanka. Aliteremkia katika mlima hivi sasa unaitwa Jabal Baba Adam, ambapo watu watalii wazungu wanakwenda kule, wanafika, wanaona, na sisi Waislamu ni sifuri, hatufiki. Na kwa sababu Waislamu hatujihusishi na historia, ndio maana tunadanganywa sana, tunaambiwa sana, mpaka hata watoto wetu wanaambiwa asili ya mwanadamu ni nyani.
Asili ya mwanadamu ni nani? Ni nyani. Watoto wetu wanafundishwa namna hiyo. Nani anawafundisha namna hiyo? Ni mwalimu. Anawaambia asili ya mwanadamu ni nani? Ni nyani. Lakini tunasema ticha, wewe mwenyewe nyani, ticha wewe mwenyewe nyani. Na ile kamati iliyokaa kutengeneza syllabus, scheme of work, marking scheme, lesson plan, yote manyani. Na wizara kama inalikubali hili, wale waliopitisha hivi ile kamati mpaka wanapata allowance manyani, hiyo hawatukubali. Why mnaendelea kuwafundisha watoto wetu asili ya mwanadamu ni nyani? Hivi hamjui kama wazungu hatupendi? Narudia tena na kariri maneno ambayo huwa anasema, wazungu wanatuletea mitumba, wanatuletea mitumba, taulo zimechafuka, nguo za ndani chafu sana, na tunazigombea, tunazinunua, wengine wanaendesha maisha yao, mashallah. Swali linakuja, je, nguo hizi sisi wa Afrika nguo zetu tukifua baada ya kuchoka zikapigwa pasi zikawekwa madawa tukawapelekea Ulaya, watanunua? Hawawezi kununua because hawataki kuvaa nguo za nyani, hawataki kuvaa nguo za nyani because wenyewe Waafrika manyani, na mmekubali wenyewe kuwa manyani. Na kila wanapochora picha za nyani ni picha za Waafrika. Why? Why? Lesh? Limadha? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ni Waafrika? Kila mtu aweke akilini. Kwa hiyo mimi naomba walimu mfundishe mtoto topic hiyo, lakini usiseme asili ya mwanadamu ni nyani. Waambie hao wazungu wamekosea, wahuni. Maana hata ukienda katika kamati za wanataaluma Tanzania, wakae pale wanataaluma wote, maprofesa, unaambia anayekubaliana kwamba nyani anyoshe mkono, hakuna atakayenyosha mkono. Lakini Waafrika hatujitambui namna hiyo, lakini mimi nawaambia mjitambue. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Adam ameumbwa siku ya Ijumaa, na ndiyo mwanadamu wa kwanza kuumbwa, na ndio maana tunaitwa wanadamu, Banu Adam, watoto wa Adam. Na mama yetu ni Hawa, mama Hawa. Mtume Adam alayhi salam anaumbwa ana urefu wa dhiraa 60, na mama Hawa alikuwa na urefu wa dhiraa 60, mita 34 kwenda juu. Ina maana mama Hawa na mzee Adam kama wataingia msikiti wa Nuru hapa, wataswali wameinama, ama itabidi waswali wamekaa chini, sababu hawawezi, ama waswali nje, sababu ni warefu sana. Sasa wafihi taqumu saa, katika riwaya nyingine, na kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Wa fi riwaya wafihi tiba fi, na ndiyo siku ambayo Mtume Adam aliomba toba kwa kula ule mti yeye na mama yetu Hawa, wakawa wamekubaliwa toba yake. Lakini mama yetu Hawa aliteremshiwa wapi yeye? Mama Hawa aliteremshiwa hapa Jidda. Jidda au Jadda au Judda, wanasema panaitwa Jidda au Jadda kwa mkuu, yani bibi mkuu. Na mama Hawa amezikwa pale Jidda, kaburi lake ni refu sana, ni kutoka hapa niliposimama kwenye mihrab au kwenye mimbar mpaka kwenda pale sehemu ile, ama inaweza ikapita. Huo ni urefu wa mama yetu mkubwa, Mama Hawa. Lakini sisi umati Muhammad pekee ndio wafupi, na ndio maana sisi ni wakorofi kwa maasi, watu wafupi wakorofi sana, jeuri, vurugu, tabu, watu wafupi. Ndio maana tuna matatizo sana. Mtume akasema wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumaa, kiyama haitasimama isipokuwa siku ya Ijumaa, siku kama ya leo. Ijumaa gani? Huamini kiyama kama itasimama, subiri. Kama kuna mtu mmoja ambaye anatembea kwenye mitandao kwamba hakuna kiyama, hakuna haja ya kwenda kuhiji, adhabu ya kaburi hakuna, subiri tu my friend, subiri ufe. Yule msipate naye tabu, mwacheni, subiri ufe. Lile jamaa likifa, wewe utaona mwenyewe atadefine kule, na hawezi kutoa taarifa wala kupiga simu, maana katapigwa kabari ambayo haipo duniani, magereza zote duniani hakuna. Rawahu Muslim. Haya, hadithi ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, anasema akthiru salata alayya yauma aljumua, enyi Waislamu niswalieni sana kwa wingi siku ya Ijumaa, siku kama ya leo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume akasema wa lailatul jumaa, na usiku wa Ijumaa, Alhamis kwa mkia Ijumaa. Mtume akasema faman salla alayya salatan, yoyote atakayenisalia mimi Mtume akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi ashra, Allah anamsalia mara 10. Tusipoteze muda wetu kwenye Simba na Yanga, Liverpool, Man U, Chelsea. Tusipoteze muda wetu kuzungumzia habari ya duniani, mambo yanatokea nini. Sallu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, msalie Mtume. Ukimsalia Mtume Allah mara moja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allah anakusalia mara 10. Wewe mtaje star yoyote, mtu wa nuclear yoyote duniani mtaje, you are wasting your time with nothing. Inta tudai waqtaha bibalash. Sawa. Hadithi inayofuatia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna min afdal ayyamikum yawma aljumaa, katika masiku yenu Waislamu iliyokuwa bora ni siku ya Ijumaa. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume akasema faakthiru alayya min as-salati fi, niswalieni sana siku ya Ijumaa kama leo. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, sala zenu mnazoniswalia, ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Mtume anapelekewa. Rawahu Abu Daud. Masahaba wakamuuliza wa kaifa tu'radu salatuna au wa kaifa tu'radu salatuna au alayka waqad aramta, sala zetu zinakufikia vipi ya Rasulullah wakati umeshaoza? Umeshaoza. Qala, Mtume akasema inna Allah, hakika ya Allah, harrama ala al-ardi, ameipiga marufuku ardhi, ajsad al-anbiya, kuozesha miili ya mitume. Mitume hawajaoza, mitume hawajaoza. Na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anasema kullu du'ain mahjubun, kila dua inaziwiliwa, hatta yusalli ala nabii au tusalli ala nabii, mpaka umsalie Mtume. Omba dua uombavyo, omba dua hata ikifika nusu saa, kama hujamsalia Mtume haina thamani. Kwa hiyo unaanza vipi? Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Omba dua yako, omba shida zako. Ukimaliza wa sallallahu wasallam, au unaweza ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ni faida ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda katika kitabu kinachoitwa Bustanul Wa'idhin cha Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, anasema maneno haya. Waislamu, chukueni maneno haya kupitia hawa watu wa mitandao. Allah awabarikie katika hichi wanachokifanya, kwa sababu wanaeneza mambo ya kheri. Watu wa mitandao ya Kiislamu, enezeni mambo ya kheri, msieneze mambo ya fitna, sababu katika watu ambao adhabu ya kaburi inawasubiri ni watu wa mitandao, watu wa media. Watu wa media watachapwa sana kaburini. Hawaamini, wewe subiri wafe. Fitna zote duniani ni wao, wanagombanisha nchi ni wao, wanaongeza chumvi wao. Mpaka juzi tarehe 29 hapa kwetu watu wa media walikuwa ni wao. Hamiamini haya, mnaweza kusema Rusaganya huko kwenye comment, wata comment na watatukana. Hey, bana wanatuchamba huko, yani wanatuchamba sana mashehe. Lakini my friend, wewe ni chambe mpaka nibakie mifupa, hunisumbui lolote, huja nileta duniani, si ya kupiga mzinga, si ya kuandikia. Mimi sina chawa, sina timu. Mimi niko kivyangu vyangu hapa, nimepiga bei wako hapa, nikimaliza ndo hii basi narudi nyumbani, navua kanzu, napiga shati na kwa mtu wa kawaida tu. Ukitaka kujua mimi ni shekhe, ingia katika viwanja vyangu, kama vile mcheza karate, mcheza taekwondo, ukimkuta barabarani unamtembea, unamkuta utadhani anacheza taarabu, mchokoze uone, akikugusa kidogo tu qalu, watu wasema huyu jamaa amepigwa na mashine nini? Sawa. Sasa tunatukanwa sana, wala msio na wasiwasi, tukaneni mpaka mmalize matusi yote, lakini mimi si mind. Sawa. Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah anasema Chukueni ndugu zangu, idha arada Allahu biabdihi khairan yassara lisanahu lissalati ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu, Ibn Qayyim rahimahullah anasema katika Bustanu Waidhini kitabu, Mwenyezi Mungu anapokupendelea kwamba wewe ni katika watu wa kheri, basi ulimi wako kila wakati Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli. Ukiona una kawaida ya kumsalia Mtume, basi ujue tayari Mungu ameshaweka tiki, amewambia malaika, mja wangu mwema huyo, mshampa kibali. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za kumsalia Mtume, hadithi ya mwisho, faida ya kumsalia Mtume ina faida gani? Naomba hiyo mchukue. Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu anasema, qultu, nilimwambia ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inni ukthiru salata alaika, mimi ninakusalia sana. Chukueni sana ndugu zangu. Sahaba anamuuliza Mtume, inni ukthiru salata alaika, mimi ninakusalia kwa siku, ninakusalia sana. Fakam aj'alu laka min salati, niambie kwa siku nikusalie mara ngapi? Sahaba anamuuliza Mtume, na mimi ninakufikisheni ujumbe huu. Fakam aj'alu laka min salati, nikusalie mara ngapi? Qala, Mtume akamwambia ma shi'ta, nisalie kiasi ninachotaka. Fa in qult, nikamwambia Mtume arruba, je, kwa siku nikusalie robo siku? Qala, Mtume akamwambia ma shi'ta, ukitaka robo siku. Fa in zid, je, nikiongeza? Fa huwa khairun lak, itakuwa ni khair. Qala ma shi'ta. Fa qultu an-nisf, je, nimsalie Mtume nikusalie nusu ya siku? Qala ma shi'ta. Yule bwana akamuuliza, mwisho akamwambia Mtume, qultu, nikamwambia Mtume fa thuluthain, je, nikusalie thuluthi ya siku? Qala ma shi'ta, unachotaka, kiasi unachotaka. Qultu fa in zid, ukizidisha ni khair. Qultu aj'alu laka salati kullaha. Yule bwana akamwambia basi mimi sala yangu yani kila siku, yani kutwa nzima, maisha yangu yote itakuwa ni kukusalia wewe. Sikiliza hiyo, chukua, itakuwa ni kukuswalia wewe. Je, ukimswalia Mtume uhai wako wote faida yake ni nini? Akaieleza mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia idhan, kama ni hivyo maisha yako itakuwa ni kumswalia mimi Mtume, tukfa hammaka, Mungu atakuondolea matatizo yako mazito yako, wa yughfaru laka dhanbuka, utafutiwa madhambi yako. Akhrajahu al-Albani fi sahihi Tirmidhi, ni hadithun hasan. Kwa ina maana kama una shida zako, una dhiki zako, una matatizo yako, salie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha unamwambia ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, sema ya Rab, ya Rab. Na Mtume anasema mwanadamu anaposema ya Rab, ya Rab, ya Rab, malaika huwa anaambia ya Rab, mja wako anakuita, huwa anageuka, ambia anasema nini ya Rab? Anakwambia taja shida zako. Salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bilquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, Mtume anasema man sallama alayya, anayenitolea salamu mimi Mtume, assalamu alayka ya Rasulallah, radda Allahu ilayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu, hata arudda alayhi salam, mpaka nimrejeshee na mimi wa alaykum salam. Kwa hiyo unaweza ukakaa tu ukasema salamu alayka ya Rasulallah, hapa ukiwa Sinza kwa wajanja. Je, ukiwa Madina, Rasulullah yule pale kalala pale na upo katika msikiti wake, lakini huku anakuitikia salamu, salamu alayka ya Rasulullah. Mtume akasema inna Allaha wakkala bi malakan ala qabri, Allah amemweka malaika kwenye kaburi langu. Fa idha sallama alayya ahad, anaponitolea salamu mmoja, qala malaku, yule malaika anamwambia inna fulanan, hakika fulani bin fulan sallama alayka, amekutolea salamu.
Katika riwaya nyingine, salla alaika saa, amekuswalia sasa hivi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. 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 Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu wa an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah tupe afya njema katika familia zetu. Allah tupe afya njema katika majumba yetu. Allah tupe afya njema katika mahospitali. Kuna ndugu zetu wagonjwa wapo hospitali, Allah wape afya njema. Allah wabarikie madaktari wa hospitali ya Sinza na hospitali tibu wagonjwa, ndugu zetu, jamaa zetu wapate kurudi majumbani wakiwa na afya njema. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbi, kuna wagonjwa wamelazimika kutembea barabarani kwa ajili ya kutafuta riziki zao za halali. Allah wape afya njema. Allah tupe mvua yenye kheri na baraka katika nchi yetu. Allah tupe mvua yenye kheri na baraka katika nchi yetu. Allah tupe mvua yenye kheri na baraka katika nchi yetu. Allah tunakuomba amani katika nchi yetu. Tunakuomba amani katika nchi yetu. Tunakuomba amani katika nchi yetu. Allah mpe afya njema rais wetu Mama Samia. Allah mpe afya njema, muondolee dhiki, muondolee dhiki wale ambao ni maadui zake, wanamsema yeye hayupo, wanamtamka maneno mabaya wakati hayupo. Allah umlinde na fitna zao. Allah umlinde na fitna zao. Allah wabarikie mawaziri wa mambo ya ndani na naibu wake pamoja na watu wa usalama wote mipakani. Allah wape afya njema, wasimamie ulinzi na amani katika nchi yetu ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Allah fungua riziki zetu, tuongezee vipato vya riziki, tuongezee vipato vya riziki, tuongezee vipato vya riziki ya Rabbal Alamin. Wajalie wale ambao wanaokwenda haji waende wakahiji, na wale ambao wanaokwenda umra waende umra ya Rabbal Alamin. Ibadallah rahimakumullah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah. Vijana wangu, washikaji wangu, pandisheni suruali, mnaonyesha boksa. Sipendi kabisa, mi kazi yangu ni kuwatoboa. Pandisheni suruali, mnalegeza.